Hii ambao tunakaa tukisema kwamba we are praying for revival. It's okay. Let us continue praying for it. But ni vizuri muelewe na tuelewe ya kwamba revival haitakuja kama mvua hivyo imwagike. Juzi nimesikia kuna kadhi wa si kadhi, sheikh wa Islamu pale Mombasa ameokoka, na msichana wake pia ameokoka, na walikuwa na msikiti yao kubwa sana, wameokoka. Nimesikia kuna mwingine ule alikuwa mkubwa sana Dubai. Tunafuataka mambo mengi sisi wachungaji, maana tunatembea mahali kwingi, tunakutana na wachungaji wengine na mambo mengi, na ameokoka. Ama kuna mtu amesikia? Sio sisi. Kuna mtu amesikia hii mambo? Ameokoka. Aliona mikono, wacha nikwambie ili uelewe. Vile tuthie mentality ya kanitha gaka kama bati. Na twambĩrĩrie kũmenya Yesu nĩ aroka kũrathima andũ ake na nĩ aroka kwambararia andũ ake. Huyo aliona huyo msichana mkubwa alikuwa huko China, akaona mikono imekuja kwake asubuhi, mikono tu, halafu na ina Biblia, akaambiwa mimi ni Yesu, nataka ukuje kwangu. Na alikuwa na nguo nyeupe, hakumuona uso, aliona nuru kubwa sana, alianguka. Kutoka hapo akakubali, akaambia mama yake na baba yake, wakati aliyewaambia wakiwa Mombasa, nao wakampinga sana huyu msichana. Ni kitu leo, ukiingia kwa YouTube utaikuta hiyo maneno. Wakakuta akaambia mama yao na baba yao, wakati waliambiwa nao wamesimamia huko kuna nini Mombasa, kwa kanisa fulani ya Rai, karibu na Rai, kanisa la JCC ya Rai. Nao sasa hiyo walipinga, nao walikutwa na ile tu mkono. Wakakuja asubuhi wanaona hiyo mikono, mzee akaona hiyo mikono tena ile iliona na msichana yake, akaona hiyo mikono imekuja na Biblia na sauti ile ile, sababu walikuwa wanapiga mtoto na wakamwambia kwa nini usipinge? Wao walishindwa kupinga, wakakubali kuja kwa Yesu. Na wakati walikubali kukuja kwa Yesu, maana waliona wakatetemeka, wakakubali, wakaingia kwa rai, wakaenda kaombewa huko. Bwana asifiwe sana. Hapo tunaweza kupiga makofi. Ni mpaka lini tutakaa tukiambiwa ya kwamba Mungu anatafuta mtu amtumie? Ni mpaka lini tutazoea kusikia Yesu anarudi? Ni mpaka lini tutasema ama tutaambiwa ya kwamba tujiandae na tuwe tayari? Ni mpaka lini tutakosoa wachungaji, wahubiri, wainjilisti, yaani mtu yoyote anahubiri na anakaa kwa njia za Mungu? Si tutafutiliwa hivyo wakati wa nini? Wakati wa Sodoma na Gomora, watu walikuwa wakiambiwa tu hivyo, wanakataa. Uovu ikaingia pale, walizoea kusikia. Lakini siku moja moto ilishuka mahali pale, hakuna mtu aliweza kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Nuhu watu walikuwa wakiambiwa mvua itanyesha, mvua itanyesha, lakini wao walikuwa wanasema burendo yule hatukena burendo, sisi tunaona mvua inanyesha kila wakati, tunaona mpaka elimu. Wakaona wakaanza kupinga, lakini Biblia inasema kwamba hiyo mvua ilikuja kwa ghafla na ikaanza kunyesha. Wakasema wataingia kwa miti juu, wakasema wataenda milimani juu, wengine watasema wataingia gorofani, kwa nyumba za gorofa. Lakini mvua ilinyesha, ikapita miti, ikapita milima, ikapita mpaka manyumba zote, watu wale walikufa. Na sisi wa Kristo mpaka lini tutakosa, tutakuwa tunakaa tu tukiangalia na kugojea, na pia kukaa tumezoea, na pia kukaa ni kama tunaelewa, na kukaa ni kama ni kitu kinasemagwa, ni kama wimbo. Tukiambiwa tujitayarishe, Kristo anarudi. Kutoa mawazo yetu na desturi zetu, like what I do today, what I did today, ya kwamba tunaondoa hii na tunaondoa hii. Labda mtu mwenye amesema atatoa ushuhuda, anaweza kuandika asipoelewa ni nini kinaanza kutendeka, maana hatujui kuanzia stadi tena itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunafaa kuondoa katiba zenye tuko nazo, tuweke katiba za Kristo Yesu. Anataka kufanya juu hii nyumba ni yake. Hakuna mtu anaraga hapa, hata Dennis anaraga hapa, na hakuna mpaka watchman. Watchman ni malaika wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni lini tutakaa kila siku tukikumbushwa na kuambiwa tujiandae? Mahubiri itakwisha tafadhalini, nyimbo zitakwisha wa Kristo, hata maombi tutamaliza. Saa ile kanisa itachukuliwa, hakutakuwa na intercessor.
Hakutakuwa na mzee wa kanisa, hakutakuwa na kiongozi, hakutakuwa kiongozi fulani, hakutakuwa mhubiri. Kanisa ikinyakuliwa, kazi ikwisha. Sasa saa ile tumepewa nafasi, nasi ni wakati wa kuangaliana, amefaa na nguo namna gani, anaongea kwa sababu gani, ni nini kinaendelea. Unakosa kuelewa kwamba we are all in the race, na ni vizuri mtu akijua kwamba tuko katika bioni, kila mtu ajue vile atang'eng'ana ili akimbie apite wengine. Wengi tunapitwa kwa sababu wengine tuliokoka kitambo, tumezoea angalia pale, kusema hivi, kupanga hivi, na tunaweza kupitwa. That's why unaona kama mimi sasa kuna watu wazee waliokoka mbele yangu. Kwa nini mimi Mungu akaniita kwa kazi yake? Sisemi mimi mwaminifu sana, lakini ni lazima kuna kakitu ama tuvitu nimefanya fanya nikawa kama nimehitimu kidogo, ili niruhusiwe kusimama mbele zenu, maana si pesa niko nazo, si vitu niko nazo, si kwamba ninakaa maisha mazuri sana. Na wewe ukikaa vizuri, hivyo ndivyo naye Mungu ataanza kukuinua ukikaa na yeye. Nikawa nimeenda mahali fulani, tulikuwa tumeenda uthoni mahali pengine, siniulize ni wapi, kitambo hivyo, na nikaona tukifikiri tu ni ya Wakristo, tukaona safari moja ndio ila waibuki kate ukiona kundu mwathite ni kwa Wakristo, lakini baadaye ukute sasa imesemekana nyanja nĩ irehwo, unafikiria ni cio cũrũ, baadaye unaona pombe imeletwa Muratina, imeletwa hapa, utafanya nini? Kai kamerete angĩ nĩ kũmaka magĩthia kũmaka kai kai njohi marehe kai makirie. Wewe ndio unafaa kusimama na kusema kama ni pombe, mimi naondoka wapi? Hapa. Lakini wengine wananyamaza. Kwani tunahubiri Yesu gani? Yesu wa uoga? Mimi niliamuka nikamwambia kama ni pombe, mimi ndio nimewahubiria pale nje, sasa sitakaa mahali kuna pombe. Mimi nikatoka na nikaenda. Lakini kama ni mwingine, na wengine niliwaacha hapo na ni Wakristo. Uwe tingitiranyua ndio maranyua. Rĩrĩa mũkona harĩa hatheru haikarĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie, mũhoi nĩarũgame ndakaninanĩrio na mwĩhia. Wakati wa compromise na dhambi imefika mwisho. Mimi sitaki dhambi. Mahali ninakaa sitaki dhambi. Nikiwa mchungaji wenyu sitaki dhambi. Vile ulikuja, barabara ni ile. Ukiwa unafanya dhambi, barabara ni ile. Wacha tubaki watu watatu watakuwa waaminifu, tufanye kazi ya Mungu na jina la Bwana lipewe. Maana kwa Mungu hatuhesabu ni kanisa iko na watu ngapi, hatuangalii ni watu wangapi. On my side, mimi si wa kuhesabu ni kanisa iko na watu ngapi, naangaliaga wale waaminifu, sababu si kila mtu naweza ambia ongoza ibada, si kila mtu naweza ambia hubiri, si kila mtu naweza piga simu nimwambie fanya hivi. Ikiwa hujatosheka, I allow you to go back where you come from. In Jesus, natoka hapo. Pia ni kusema kwamba hapa Biblia ikituambia kwamba ni vizuri sana, kama vile nimewaambia, niliamuka nikaondoka. Kuna mahali pengine tulikuwa na mtu fulani, nikaona huyo mtu ameanza kutukanana, nikamwambia ndugu, na ni ndugu, ni ndugu, alikuwa ndugu. Ngirigwo muno na mwa mohonoku ri, na tukutanire nikiambĩrĩria kwĩra andũ ndĩrakua anga kĩ kĩ kĩ. Mimi nilimuondokea nikaondoka, tondu ũngĩtĩkĩra gũikara na mũndũ wĩthahĩtie, hata wewe utakuwa mũthahu. Si ni kweli? Maana mshahara na mkondo na kuduka hivyo. Hiyo nafikiri nani hajui. Tuone hiyo tulikuwa tunasoma Isaia 40 tuanzie 3. Sema it is revival time. Sema it is revival. No compromising. Mambo ya dhambi. Kanisa ijae, lakini watu wafanye vile wanafaa. Hiyo haitawezekana. Naweza kosa nguvu ya mwili, lakini nina nguvu ya kiroho. Na wewe unaweza kosa nguvu ya mwili, lakini una ya kiroho. Ukiona mahali watu hata kama ni kazini, usikubali. Kataa kwa jina la Yesu. Isaia 40 inasema kwamba tukianzia 3. Sikiliza Ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. 4. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo parusa patasawasishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. 6. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka. Kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Lakini watu hawa ni majani, majani yakauka na lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Bwana asifiwe sana. Uangalie nini kwanza? Mambo yote Biblia inataka kuonyesha kwamba inakuja kuisha, inakuja kusimama na kuondoka. Ni vyema kuelewa ya kwamba when God is bringing a blessings, ni vyema kuelewa ya kwamba kabla baraka zikuje kuna kuwa na kilio, kuna kuwaga na shida. Kabla watu wacheke wanakuwaga wakilia. Jina Bwana lipewe sifa. Mwathani akumio. Huwezi ona mtu anacheka kutoka asubuhi mpaka jioni, wiki hii, wiki hii ingine. Kuna siku tu utapiga mdomo, si ni kweli? Kuna siku itafika upige mdomo. Kwa sababu gani? Leo umelala njaa, siku ingine umepata mambo mazito, siku nyingine labda umeona kitu umecheka. Na nafikiri ndio sababu watu wa simu wameleta kitu kinaitwa TikTok. Sababu kuna wakati unaweza kuta kila mtu anaangalia TikTok, unaona anacheka peke yake kwa nyasi. Kwa sababu gani? Watu hapo wamejaa mambo mengi. No Ngai arauga atiriri, ni vizuri sana sisi wa Kristo ni vyema kusimama na kujua ya kwamba Bwana Yesu anarudi na atarudi ili alipe kila mtu sawasawa na matendo yake. Pamoja na hayo, kuna mahali Biblia inasema kwamba ikikubaliwa, amen, aingie milele mbinguni, ikikataliwa milele. Ndio ũramenya andũ nĩmendete kũhunjĩrio mũno arĩa mekũrathimwo. Si ni kweli? Wangapi wanajua hivyo? Wanasikiaga hivyo? Ah, nilikuwa nafikiri ni mimi tu. Watu napenda sana kuambia utabarikiwa. Leo si kubarikiwa. Leo ni kusema simama vizuri ili Mungu akuje akuinue, ili Mungu akuje akubariki. Nijua nilibadilisha ujumbe. Sijui ni watu wangapi watakuwa kwa hii kanisa. Sijui ni wangapi. Sababu ujumbe imebadilika once. Ya kwamba ni lazima tukae vizuri. Watu watano waaminifu ambao wanapenda Mungu, wakiitana mbinguni Mungu anajibu maombi. Wakibisha kwa Mungu mlango inafunguka. Kuliko kuwa na watu mamia tano, mamilioni ya watu, na hata homa wakisema iondoke haiendi. Bora tuitanishwa. Bora tuitanishwa na kanisa letu na dini letu. Ngai arenda mundu mwihokeku, mundu ukurugama, mundu ukurugama na uthingu. Ukiona hii ni makosa unatoroka bio, ili Mungu aweze kukuchagua. Sababu revival ikiingia itachagua huyu ni mwaminifu. Usiposimama kijana yangu, Mungu anakutapika, analeta.
Usiposimama mzee, Mungu anakutapika, analeta mwingine. Maana mtu anaweza okolewa leo ili afanye ile kazi wewe uliitiwa ufanye, ukakataa. Mama, usiposimama utaondolewa na Mungu, na yeye ataleta mwingine ama ataita mwingine afanye kazi yake. Na wewe Pastor Dominic, usiposimama vyema, Mungu atakuondoa na ataleta mwingine, si hapa kwa kazi yake. In Jesus, lazima Wakristo tuelewe kuna mambo kadha wa kadha twafaa kuangalia, maana Kristo hataki kuja kuchukua kanisa ambayo imejaa mawa. Etuo tugaga tunasemaga Yesu anakuja kanisa ambaye ni nyeupe, haina madoadoa. Tuliimba wimbo ingine ikasema Yesu hapendi changanya. Yesu hapendi nini? Changanya changanya. Yesu hapendi. Lakini sisi wa Kristo, hata kule ukiangalia, angalia kwa nini kwa Facebook, si nyinyi mnaambia peke yenu. Hata kule nilikuwa nihubiri hiyo mahubiri. Na that's why watu wengi wakakubali, wengine hata kuokoka, wengine hata kufanya nini? Kuombewa deliverance. Na wengine wakaokolewa, wengi sana wakaweza kukombolewa. Kwa sababu gani? Mungu hataki sasa kupembeleza. Wakati wa kupembeleza kuisha, kila mtu ni grown up, asimame kwa Kristo na aonyeshe yeye ni hodari, anaweza kuhubiri, anaweza kuongea, anaweza kusema na kurudisha wengine katika utakatifu. Lakini si kutoa. Tukiona mtu na kanisa ile na amesimama vizuri, unanyemelea yeye vile utaanza kumwambia kulikuwa kunakaa namna gani, hii kanisa ikijengwa tulikuwa tunafanya. Sasa hiyo ni ya nini? Muonyeshe kwamba tusimame kwa sababu ya taifa letu, tusimame kwa sababu ya serikali yetu, tusimame kwa sababu ya Wakristo, tusimame kwa sababu ya, ili tukutwe tukifanya kazi in Jesus. Hapa Biblia ikituambia, hapa tumesoma, inatuambia kwamba kuna mtu anasema nyikani. Who is that? Yohana Mbatizaji alisimama nyikani akaanza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alisimama na akaanza kuhubiri pale. Unafikiri watu wengi walimpenda? Ona wewe ukweli ni andũ wambĩrĩria kwaria wega. Asubuhi wale walikuwa hapa. Niliwaambia ukiona watu wakikusengenya, sema yes, kwa sababu uko na Mungu. Gũtirĩ mũndũ ũcukagwo atarĩ na Ngai. Ũngĩona mũndũ ũracukana ndarĩ na Ngai. No ũrĩa ũracukwo ena kĩ? Mũtĩ ũrĩa ũtarĩ matunda ndwĩkagwo atĩa? Kwa hivyo ukiona dada ukiinukiwa, hapana jali. Elewa sasa nina Mungu, kumbe nina Mungu. Ithuĩ andũ no maikare handũ marie nĩ ũndũ wakwa karũma. Praise the Lord. Amen. Koguo niĩ ndũkae kũmaka nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũico. No nginya shaitani agerie kushika wale waaminifu ili awaondoe katika njia za Mungu, ili awapoteze. Biblia inasema kwamba siku hizo za mwisho hata ikiwezekana shetani atakosesha wengi, na ikiwezekana hata wale watakatifu. Watakatifu ni wa Kristo. Kinya mũndũ ũhoyaga, kinya mũndũ ũngĩhunjia. Ni watu wote tunaona wanaanguka, mpaka wachungaji wanaanguka. Like me na wengine na wengine wanaanguka. Lakini mimi sijaanguka. Sijaanguka. Na sitaanguka in Jesus name. Wanaanguka kwa sababu gani? Kupea shetani masikio. Kusikiliza. Mara ni siasa, unasikia ati UDA sijui ifanye nini, Azimio naye sijui sema nini. Wachana na mambo mengi. Focus on God. Yeye ambaye alianza kazi njema ndani yako na yeye atakuja kumaliza. Hiyo ni kumaanisha kwamba tusimame na ujasiri. Huyu mtu analia nyikani sasa ni mimi na wewe. Tuambie watu watengeneze njia zao, maana Yesu anarudi. Najua ukisikia watu wamenyamaza hivyo, siku kwa siku ni kusikiliza. Pigia Bwana Yesu makofi. Tumefikisha wapi? Wale walikuwa nasoma, tumefikisha ngapi? Wangapi walikuwa nasoma? Tumefikisha ngapi? 8. Twende ngapi? 9. Inasema aje? Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Laambie mji ya Yuda, tazameni Msalaba wa Kristo Yesu. Si mtu wa aibu na kuogopa watu. Najua ni mimi nilikuwa wakahama. Tulikuwa wa Full Gospel wakahama ile ya zamani, si ya saizi. Naona mchungaji hapo na utabii. Tulikuwa tunafuga sana. Tulikuwa tunafuga sana. Na kutembea miguu sana. Na mimi nilikuwa natengeneza kesha unnecessary. Kesha tu. Unatengeneza kesha ya watu watatu wanne. Kuna mzee nilikuwa nafundisha juu alikuwa kama mimi ni deacon tayari. Alikuwa Timotheo wangu na alikuwa mzee kuliko, alikufaga. Nilikuwa namsaidia kila wakati kesha kesha na mke wake na jamii kama tatu. Nilikuwa nawapeleka kwa kesha. Na tukiwa huko Mungu anatunenea. Na siku hizo ndio nilikuwa nawaambia kwamba siku nyingine nikitoa ushuhuda hapa. Nilikuwa natafutwa na polisi. Mpaka tunakutana na wao. Ati nilikuwa natengeneza sofa set. Mimi nilikuwa fundi wa sofa set na mbele hiyo nilikuwa fundi wa nguo. Na wakati nilikuwa nimetengeneza, kumbe amenitamani kama Yusufu na sikujua. Na mke wangu alikuwa na mtoto mmoja. Bado mimi nilikuwa nakaa kijana. Yeye huyo mama, usifikiri mama wa kawaida, ni mke wa OCS na ni Mkamba. Akasema eti nimeiba kitambaa yake. Kumbe vile alitaka nilijua, nikakataa na nikaenda. Akaenda police station akasema nimeiba kitambaa na nikuniwekelea. Polisi saa ile walikuja, mimi sikuonekana, wakaita mafundi wengine wakuja wakasema hata ninaitengeneza hii kiti ya sofa set, huyo ni fundi na nusu. Sababu mimi ningekuishia kitambaa kingine mita kama 3. Kila fundi akiitwa anasema hivyo. Kwa sababu ya kukaa na uaminifu. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ya kukaa na Mungu bila compromise, kukubaliana. Unaona mambo siku hizi watu wanapenda kukubaliana. Hivyo tumesema hivyo ndivyo inafaa. Inafaa hivyo, na Mungu pia anasema inafaa namna gani? Maana sisi tumeona hivyo ndivyo. Ugikona nona niguo kwagĩrĩire tondu unaona ti wega. It's okay, lakini naye Mungu anaona vizuri ni aje, kama tunafanya kazi yake ni aje. Tulikuwa tunakutana na wao hata barabarani, na najua ni mimi wananitafuta na niwasalimia. Bali ofisa, habari yenu, na ninapita tu. Hawanijui, wanasema nzuri sana kijana. Na ninapita. Sababu nilikuwa na waka moto ya kiroho, ninakuwa na Mungu ndani yangu, natembea na nguvu za Mungu. Yesu asifiwe. Kwi mundu ũngĩrutĩra aikare ũguo, akae kama mtu wa Mungu, akae kama anaweza kusimama. Yaani hata mahali umesimama unasikia kuna nguvu za Mungu zinatembea hapo, ni kama umeingia ndani ya maji. Ama kazi yetu ni kuangalia huyu amevaa namna gani, huyu anaongea namna gani, huyu anakuwa na tabia. Si tutakutiliwa hivyo wapendwa? Na hĩndĩ ĩyo Ngai arenda kĩ? Gũcagũra andũ arĩa mekũruta wĩra revival-inĩ. Anataka kuwachagua. He want to pick them. Ni huyu na huyu na huyu na huyu. Tutakutiliwa katikati. Kai Ngai andũ a Ngai ka tũtangĩnyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ Ngai ũnjĩrĩte njũke ndĩmwĩre ũguo. Rekei tũtuĩke atheru. Wacheni tukue watakatifu. Wacha kukwazikaga haraka. Maana ukipigwa ujue una matunda mazuri, una kitu kizuri kiko ndani yako, na hiyo ndio inapigwa ili usiendelee mbele. Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaambiwa anatengeneza njia nyikani ili Kristo akija aone mahali atapitia, atapita namna gani. Kama watu badala ya kusimama na kuanza kutengeneza njia za utakatifu ni kuangalia makosa ya nyumba hii vile ilitengenezwa, kuangalia makosa hata ya hii mlango, kuangalia makosa ya ile barabara, kuangalia makosa ya ni lini tutakutiliwa wapendwa. Saizi ninaona watu, serikali inasema kwa sababu kauli nini inakuja, ninaona mabarabara inatengenezwa, mitaro inatengenezwa, na sisi Wakristo hatuelewi. Ni kuiba, tunaiba tu. Hata wewe unaniangalia kwa YouTube na Facebook, tafadhali ni wakati hivyo unaona inatengenezwa mitaro kila mahali sababu ya kungojea El Nino, na sisi tunangojea Kristo Yesu ili aje adhihirishwe. Na pamoja na hayo, kabla hivyo revival inaanza. Si Yesu anarudi, ni wewe unanitazama, Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wakati wa murmuring, wakati wa maongeo mengi, kama itairĩrĩire ciaragwo tene cia iheti, gũtarwo, kũbangwo, kwĩrwo, kũiguithio, hiyo yote inaondoka. Ino njikare thĩ kwĩraga anake ta atĩ hii keyboard hamupigi vizuri na niĩ ndikũhũra hii microphone hai. Mimi ninafaa kuwasaidia ili nao siku moja wafike ile roho nimefika, lakini hawezi wakafika kama hakuna mentor ambaye anamjua Kristo. Lazima kila mtu akuwe na mentor ambaye anamjua Kristo. Uraje shughuli wako na wanyita. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa Biblia inatuambia kwamba wewe ambao unahubiri, uhubiri zaidi. Enda mahali kwa mlimani juu. Ile mlima iko juu kabisa, bila uoga. Bila nini? Unaweza kosa kuwa mhubiri, sikatai kwa kwenda pale juu, lakini unaweza hubiri na matendo yako. Unaweza kuhubiri kwa maongeo yako, hiyo uko nayo. Usikubali kukufa mapema tafadhali. Unajua kuna watu wanakufa mapema. Mungu akiangalia hapa hakuna matunda. Na kwako na kiugonjwa ama unakufa tu. Sababu hakuna matunda. Ni Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrĩa ũtaraciara matunda nĩ ũrekwo atĩa? Unafanya nini? Si Biblia inasema hivyo? Ile mti ambaye haizai matunda inafanya nini? Unafikiria kukatwa ni nini? Ni kwamba sio rugongo. Si kitu kingine. Ama kuondolewa hiyo kipawa uko nayo. Kinaondolewa. Hiyo likataa kufanyisha kazi, kinaondolewa. Mimi nilisema nitakuwa nahubiri juu hiyo. Sitaki kuambia vile Mungu aliniambia, ilibidi nilie sana. Sijui aliona kama ninakuwa nahubiria kuambia tu tubarikiwe, tubarikiwe, tutainuliwa. Sijui. Lakini mtanielewa. Please, ninaomba mnielewe. Hiyo ni kumaanisha kwamba wewe ambao kuna ile jambo unaweza kufanya, si lazima ufanye hapa. Unaweza kuifanya hata mahali pengine. Bora unafanya kazi ya Mungu, bora unasimama na kazi ya Mungu, bora unasikia sauti ya Mungu. Wewe simama na usiangalie nyuma, maana tuliitwa twende mbele, si kurudi nyuma, si kurudi nyuma. Atumia atheru a Mwathani, wakati wa kusimama imefika. Tukiondoa katiba yetu na mipango yetu na tuweke ya Mungu kwanza. Put God first and he will crown your effort, na utaweza kusimamishwa. Ngai anyitaga mũndũ guoko ũrĩa ũrenda kũnyitwo. No kama hutaki kuinua mkono Mungu akushike, akuinue, akusaidie, ni kukaa tu hapa na kunungunika. Ni lini utainuliwa? Wakati wa kuhubiri, wakati wa kuondoa aibu umefika. Tuondoe aibu, haleluya, na tusonge na tusimame na tutangazie mataifa na tutangazie watu wote ya kwamba Yesu anarudi. Ili revival ikiingia, mimi nitakuwa wa kwanza na kusimama na kuenenda kila mahali, maana wale wamekufa mbele ya kifo chao watafufuka, watafufuliwa na Bwana ili wafanye kazi. Wale wamegonjeka, wale walitolewa meno, wale walitolewa macho ili wasione mbele, tutaweza kuwaombea na wataona. Haleluya! Wengine tutawaombea walikatwa mikono ili wasiendelee kufanya kazi ya Mungu. Tutawaombea revival ikianza, na watapata mikono ingine ya kushika Biblia na kuwekelea watu mikono, nao watapona. Wakati imefika, wateule wale ambao wametolewa miguu yao, pengine ni accident, tutawaombea na miguu yao itarudi na watapeleka injili. Wakati wa kulala imekwisha, sasa ni wakati wa kusimama na kuhubiri injili ya Bwana Yesu, maana anarudi. Haleluya! Ihinda rĩgĩkinyĩte tũgũtũra tũikaraga tarĩ mũcemanio, ĩtarĩ mũcemanio, saa yote ni mũcemanio. Na si mũcemanio inakwambia ni watu ngapi wameokoka, si mũcemanio inakaa ni kama watu ngapi wamepona.
Niĩ ndarega kĩhonoko kĩa mũthemba ũcio. Niĩ ndakĩrega kĩhonoko kĩa mũthemba ũrĩkũ? Gũtirĩ kaũndũ karekĩka. Atĩ gũtirĩ kaũndũ karoneka ka ũngai nĩ mĩbango. Tweherie harĩa, tũrute ibati rĩrĩ, twĩkĩre nyeki. Haleluya. Si vibaya kuondoa na kuweka nyeki, but nĩ Ngai wathana kana nĩ ithuĩ tuona. Haleluya. Ngai nĩ arenda ũthingu. Nĩ njũĩ ndũngĩnyenda ũmũthĩ, no ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno kũmena, no nĩ ndaria ũrĩa Ngai anjĩrĩte njuge. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Noguo ndĩrahunjia arĩa manjũĩ. Ukiuliza Mama Jemima na ulize Mama Shiro, hata Mama Shiro huyu, ni hata nikiwa pale nilikuwa nahubiri hivyo tu. Wale wamekuja juzi ndio wameanza kuona hii pastor anahubiri sana. Yes, hivyo ndivyo. Tulikuwa watu wangapi, Mama Shiro? Tulikuwa wachache sana. Na nilikuwa nahubiri mpaka watu wakipita barabarani wanashindwa ni nani. Kwani kanisa wanachukulia, hata wengine wanakuja kwa mlango. Tokea watu watano watandatu. Wanakuja, si ndio Mama Kale? Na wanachukulia. Watano na pastor uje na hinya. Tondu mwite ile iko ndani yangu ndio inatoka. Ndio inatoka bwana. Na niĩ ndikoragwo na guoya. Na nĩ mũĩ ũguo. Niĩ ndirĩ guoya wa kĩroho. Mimi sikuwagi na uoga hata kidogo. Maana niliitwa na nikapewa nguvu. Tumepewa nini? Wangapi wamepewa nguvu? Wenyewe kana no pastor. Mama Kale, sisi tuko na nguvu za Mungu. Lazima tutakemea mapepo. Tutaambia mapepo ondoka katika miguu yetu. Tutasoma. Na niĩ ndimakaga, reke ndĩmwĩre. Niĩ ndimakaga. Ndathi kũhunjia kũndũ ndimakaga. Mama Shiro waambie, si tulikuwa naye kwa mazishi? Wewe si uliona? Rĩu mũndũ no auge atĩ haha nĩ akũma andũ. Niĩ ngũmaga andũ kũndũ guothe tondũ nĩ nyendaga andũ matige mehia mathi kwa Ngai. Andũ matikorwo marĩ aingĩ kanitha na no mehia tũreka. Hiyo maroho tunaondoa kwa jina la Yesu. Kama unaamini utapelekana na mimi. Please, I beg you. Tafadhali simama tupelekane pamoja. Na muthenya ũmwe nĩ ũkaina rwĩmbo rwerũ atĩ Ngai nĩ akũringĩire kĩama. Ngai nĩ aririkanĩte mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hakuna mtu alikaa na mimi. Hakuna mchungaji nilishika mkono hivi akaenda chini. Wote walienda juu. Sitaki kuwatajataja maana tuko kwa media, sababu labda wanaangalia wengine wanaangalia. Sitaki lakini wanajijua kwenye wako. Gũtirĩ mũndũ ndanyitire guoko ũguo. Ngĩmwĩra tusonge. Twende pamoja. Akabaki pale. Wanakujaga hivi. Siku moja nikaambiwa na mtu alitoka US. Na mimi simjui, alitumwa na Mungu kwangu. Akakuja akaniambia, wewe unaenda mbali sana. Lakini wakati mwingine unakuwa daraja. Watu wanakuja unawasaidia, wanaenda wanakuwa wakubwa, wanakusahau. Akaniambia wakati wangu unafika. Na ndio maana baadaye Mungu akakuja akanikuta nikiwa Eldoret nikihubiri. Akaniambia kwamba kipawa chako kitakufungulia njia na kimefungua njia. Maitho mau mũndũ ũrete namo nomo marĩona. Bwana asifiwe sana. Ndorai tu ũguo mũndorete maitho mau manyu ihinda rĩtarĩ hanene nĩmo marĩndora ũrĩa Ngai aroka kũnjĩka. Pigia Bwana Yesu